Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 28 kwenye soka la Tanzania au upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba wameweza kuchukua kombe hilo, wana makombe matatu: ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, ambao waliweza kulipata kule Arusha kwa mchezo wa fainali dhidi ya Coastal Union, ukiweza kushuhudia Yanga wakiweza kufunga msimu kibabe kweli kweli. Sasa unafahamu kwamba ubora wa kikosi cha klabu ya Young African unajumuisha wachezaji, benchi la ufundi pamoja na makocha. Hapa nazungumzia ukiongozwa na kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi, umeweza kushuhudia msimu huu akiweza kuondoka pasipo na kuweza kufungwa mchezo hata mmoja na kuwafanya kuwa unbeaten, yani hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja kwenye mashindano ya humu ndani ya Tanzania. Sasa unafahamu kwamba Young African kuna wachezaji ambao wanaingia kama ingizo jipya la usajili. Unafahamu kwamba usajili unaendelea sasa hivi na Yanga wamekuwa wakiweza kuhusishwa na wachezaji tofauti tofauti. Sasa Yanga wameweza kutangaza majina ya wachezaji ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Panapo mwingiliano wa watu, kuna watu wataingia na kuna watu pia lazima waweze kutoka ili kuweza kuachia nafasi za watu wengine. Miongoni mwa majina ambao wameweza kuorozeshwa, jina la kwanza kabisa unazungumzia si mwingine ni bali mchezaji kutoka TP Mazembe DRC ya Congo, si mwingine bali ni Chico Ushindi. Na unafahamu kwamba msimu huu amekuwa na nyakati sio nzuri baada ya kuingia kwenye dirisha dogo la usajili akitokea TP Mazembe, amekuwa na wakati sio mzuri ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na Yanga wameweza kumpatia mkono wa kwaheri. Kwa hiyo Chico Ushindi ni jina la kwanza. Jina la pili ni Yasini Mustafa, beki namba 3 huyu. Unaambiwa na yeye pia ameweza kupewa mlango wa kuondoka kwa muda ambao amekaa Yanga na kile ambacho amekifanya ameweza kumshukuru. Pia mtu mwingine ni Paul Boxer ambaye na yeye pia Yanga ameamua kuweza kufikia makubaliano ya mwisho kabisa ya kuweza kuachana naye, huku akiweza kuhusishwa kujiunga na Singida Big Star. Unaona bana. Huku mwingine ni golikipa, unazungumzia Eliki Johora. Unafahamu moja kati ya magolikipa ambao alikuwa akipatikana ndani ya kikosi cha Young African, hajacheza mchezo hata mmoja wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo yeye pia mkono wa kwaheri unamhusu. Huku unazungumzia mtu mwingine ni Ramazani Kabwili, mkataba wake umeisha na Yanga, wako tayari kuweza kuongeza mkataba na Ramazani Kabwili, hivyo pia wameweza kumwambia kwamba bwana, angalia sehemu nyingine ya kutafutia malisho. Huku mtu mwingine unazungumzia Mtumbadi Mwaisa Deus Kaseke. Kaseke naye ni miongoni mwa majina ambayo yanahusishwa kabisa kuondoka, huku na yeye pia akiweza kutakwa na klabu ya Big Star ya Singida, Singida Big Star, pia na wenyewe wanataka saini ya Deus Kaseke. Huku unazungumzia huyu mwingine ni Abdallah Shaibu Ninja, mguu wa roho, mguu wa shingo, yeye pia anaondoka ndani ya kikosi cha Young African kwa muda ambao amekaa na kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Yanga wamesema kwamba Bwana, hapa alipofikia basi panatosha. Kwa hiyo unaweza kuona takriban majina ya wachezaji 7 ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kuachia nafasi za wachezaji wengine ambao watakuja kuweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kumbuka Yanga tayari wameshaweza kutambulisha majina ya wachezaji wawili. Hapo nazungumzia huyu si mwingine bali ni Kambole pamoja na BM3 Bernard Morrison, tayari ndo ameshaweza kutambulisha mpaka hivi sasa. Weka maoni yako hapo chini kuhusiana na hao ambao wameweza kuachwa.